Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa, habari za michezo na burudani, wasaa kupeana zile tipsi za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika yale masuala ya kikandanda ama masuala ya kabumbu hapa nchini, kimataifa pamoja na kitaifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Nikusihi kama hujasubscribe basi ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele ambayo ni notification ambayo itakupatia habari zetu zote kila siku, kila sana, kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya mpya hapa katika chaneli hii ya habari za michezo na burudani. Hivyo nakusihi kama huja subscribe basi nakuomba ingia gusa neno subscribe, na pembeni ya neno subscribe kuna kialama cha kengele. Ukifanya yote hayo basi utakuwa wa kwanza kupata habari zetu moto moto za kimichezo. Kama tutakuwa umesubscribe na umegusa alama ya kengele, hutapitwa na habari zetu zote za michezo na burudani kila siku na kila saa. Sisi tunadondosha habari mpya humu ndani katika channel yako pendwa, habari za michezo na burudani. Ebana, mapya kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi. Hii ni kwamba baada ya mchezo kumalizika wa Al Hilal ya Sudani katika mchezo ambao umechezwa, mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na klabu ya Al Hilal ya Sudani chini ya kocha Florent Ibenge, na mchezo huu kumalizika kwa sare ya bao 1-1, bao la Simba likifungwa na Christian Leonel Ateba, mshambuliaji mpya huyo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, huku lile la Al Hilal likifungwa na Serge Pokou ambaye aliimbwa sana viunga vya Msimbazi katika lile dirisha kubwa la usajili, lakini mambo hayakwenda sawa na Serge Pokou mwamba huyu kutua katika klabu ya Al Hilal ya Sudani. Hivyo baada ya mchezo kumalizika, kocha wa Simba Fadlu Davids akazungumza pia na waandishi wa habari na pia akazungumza jinsi mchezo ulivyomalizika na pia kumwagia sifa kiungo huyo mshambuliaji wa klabu ya Al Hilal ya Sudani, si mwingine ni Serge Pokou, na kusema kwamba ni moja ya wachezaji bora na anatamani kuwa moja ya wachezaji katika kikosi chake cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Fadlu Davids amemshawishi bosi wa timu hiyo ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Mohamed Mo Dewji kuangalia uwezekano wa Serge Pokou kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu kama walimuhitaji hapo awali basi wakimuhitaji tena si dhambi, na huenda dili hilo likakamilika, kwa sababu tayari yeye kocha Fadlu Davids ameweza kumkubali Serge Pokou kwamba anatamani kuwa moja kati ya wachezaji katika kikosi chake, ama anatamani kuwa ni moja ya mchezaji ambaye anamfundisha katika kikosi chake hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pia Fadlu Davids pia amegusia ishu ya Mpanzu kwamba anamhitaji pia Elie Mpanzu katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo tayari ripoti yake ya maboresho ya Januari jina la Elie Mpanzu pamoja na Serge Pokou lipo katika makaratasi ya Mohamed Mo Dewji kuhakikisha kwamba anafanikisha sajili hizo. Huenda tukaziona katika dirisha dogo la maboresho la Januari ama dirisha kubwa la usajili la msimu 24 na 25. Hivyo basi hizi ni habari za kuaminika kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba huenda msimu ujao katika dirisha dogo la usajili yani Januari ama msimu mpya wa dirisha kubwa, basi safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba ikaundwa na Leonel Christian Ateba, Steven Dose Mukwala, Elie Mpanzu pamoja na Serge Pokou. Hao wote huenda tukawaona katika msimu ujao wa ligi kuu ya NBC katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tukaona safu ya ushambuliaji hii ikiundwa na Elie Mpanzu, Christian Leonel Ateba, Steven Mukwala pamoja na Serge Pokou ambao ndiyo mapendekezo ya kocha Fadlu Davids katika meza ya Mohamed Mo Dewji kwa ajili ya maboresho ya Dirisha dogo la usajili la Januari, na kama si Januari basi dirisha kubwa la msimu wa 25 na 26. Basi hizi ni habari kutoka pale katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba Fadlu Davids anataka maboresho makubwa msimu ujao, na tayari majina yapo kwenye faili, jina la Elie Mpanzu pamoja na Serge Pokou ambao watakuja kusaidiana na Christian Leonel Ateba pamoja na Elie Mpanzu katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Christian Leonel Ateba pamoja na Steven Dose Mukwala wataletewa wasaidizi wake ambao ni Elie Mpanzu pamoja na Serge Pokou. Tayari majina hayo yapo katika faili la kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, Fadlu Davids pamoja na bosi wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba Mohamed Mo Dewji. Tayari faili hilo la Fadlu Davids limeshatua katika ofisi ya Mohamed Mo Dewji, bosi katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo ni utekelezaji tu kuweza kufanyika na dirisha dogo la Januari, basi huenda mmoja kati ya Serge Pokou na Elie Mpanzu akatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na mmoja hapo pia akatua katika dirisha kubwa la wekundu wa Msimbazi Simba. Na ndoto ya Fadlu Davids ni kufanya kazi na hawa watu wanne: Christian Leonel Ateba, Steven Dose Mukwala, Elie Mpanzu pamoja na Serge Pokou. Hii ndio Simba mpya ijayo pia ya Fadlu Davids ambaye anasema kwamba bado hajamaliza maboresho ndani ya kikosi hicho. Kwa hiyo huenda tukaona watu wanne hawa wakacheza pamoja, ama maingizo mapya haya mawili pia, Elie Mpanzu pamoja na Serge Pokou wakaja kuungana na Steven Dose Mukwala pamoja na Christian Leonel Ateba ndani ya safu ya ushambuliaji ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwenye msimu wa 24 na 25 ama 25 na 26. Kama hujasubscribe basi nakuomba ingia, gusa neno subscribe, na pembeni neno subscribe kuna kialama cha kengele, basi gusa hicho kialama cha kengele, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu ambazo tunadondosha humu ndani katika channel yako pendwa ya habari za michezo na burudani kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunakuupdate, tunakutumia habari mpya ama tunadondosha habari mpya mpya humu ndani zilizotufikia hivi punde. Kwa hiyo na kusitu ingia gusa neno subscribe, na pembeni neno subscribe na kialama cha kengele, utakuwa umesubscribe na utakuwa umekidhi vigezo vya kupata habari zetu zote kila siku, kila saa na kila dakika. Basi sisi tunadondosha habari mpya mpya humu ndani katika chaneli hii ya pendwa, habari za michezo na burudani. Basi nakusihi tu endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia na endelea kutuamini pia kwa habari moto moto za kimichezo. Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii ya habari za michezo na burudani, ambapo kila siku na kila saa basi utakuwa kwanza kupata habari zetu moto moto za kimichezo. Asante kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kutuamini.